That's a
Kwa timu hiyo ambayo inawakilisha taifa. Kwingineko, kikosi cha klabu ya Everton ya Uingereza kimewasili nchini Tanzania tayari kwa mechi ya kirafiki dhidi ya Gor Mahia itakayochezwa hapo kesho. Miongoni mwa wachezaji ambao walioko kwenye kikosi hicho ni mshambuliaji Wayne Rooney ambaye amejiunga na timu yake ya utotoni baada ya kuihama miaka 13 iliyopita. Moses Wahisi na taarifa kamili kutoka jijini Dar es Salaam nchini Tanzania.
Walisema Waswahili hayawi hayawi huwa. Kikosi cha Everton ambacho kinatarajiwa kugaragazana dhidi ya Gor Mahia kiliwasili nchini Tanzania na wachezaji wote wako tayari na ngangari kuchuana katika mechi hiyo. Baadhi ya mibabe ambao walisafiri ni ikiwemo Wayne Rooney ambaye kwa mara ya pili amerejea katika kikosi cha Everton na anatarajiwa kushamiri. Baadhi ya wachezaji wengine ambao walisafiri ni ikiwemo Aaron Lennon, Adam Lukman, Yannick Bolasie ambaye yeye ni mmoja wa Afrika katika kikosi kile, Tom Davies, Phil Jagielka, Ashley William, Conley ikiwemo wachezaji wengine. Leighton Baines ana imani kuwa kikosi chao kitaanza kampeni yao kabla ya kurejea katika ligi kuu kwa kishindo, na wapinzani wao Gor Mahia anatarajia kuwa kikosi chake kitatwaa ushindi.
We've got to train tonight and prepare a little bit tomorrow, but it's mostly about fitness at this point for us. We've only been back training a week, so it'll be a good exercise for us, and hopefully, fans can come down and enjoy it.
Well, last year we finished 7th. It was a good season for us, but now we expect to do better. That's for sure. Especially with the signings that we made, the Wayne Rooney, the Pickfords, the Sandro Ramirez, the Klaassens. We expect to be up there, definitely. That's for sure. And for myself, I'm more excited because I come back from a year injury, but I'm coming back and I'm playing with some great players, which is only going to help myself.
Playing.